Habari mpishi, wajionaje na hali? Leo tutafanya maandalizi ya Ramadhan. Ni juice. Juice hii inaweza ikakaa mpaka zaidi ya mwezi kama ukifuata utaratibu na kutengeneza kwa umakini. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye video. Lakini kabla ya kuanza, naomba nikumbushe kusubscribe. Naomba subscribe hapo ili tuendelee, na kama ulisha subscribe basi naomba like ili tuweze kuendelea na video. Na kwa mahitaji leo tutatengeneza juice ya embe kwanza, na tutatumia maembe manne. Maembe hakikisha yasiwe yameiva sana, yani yamerojeka mpaka yamepitiliza. Kama kawaida unavyojua, lazima utumie maembe mazuri yenye kunukia pia, yatafaa zaidi. Na yawe yameiva kiasi tu kama hivyo unavyoona. Utayamenya maembe yako, utayaosha, utayamenya na kisha utaenda kuweka kwenye blender yako. Kama huwezi kujua maembe manne yatakuwa ni ya ukubwa gani, basi ukishamenya maembe yako angalau yafike vikombe vitatu. Na kama hivyo unavyoona, basi tutaendelea. Na hapa tutatia maji kikombe kimoja kwenye maembe yetu, vikombe vitatu. Ukishatia maji basi utafunika blender yako na utaenda kusaga mchanganyiko wako, na kama hivyo unavyoona basi ushasagika vizuri. Utachukua mchanganyiko wako na utautia kwenye sufuria. Na sufuria hii hakikisha ni sufuria ambayo unaweza kupikia. Na baada ya hapo utaongeza tena maji kikombe kimoja, lakini kama kawaida unavyojua Mswahili lazima usuuze. Na kisha utaongeza sukari kikombe kimoja. Na ukishamaliza kuongeza basi utaenda moja kwa moja jikoni na utaenda kupika mchanganyiko wako. Hakikisha unatumia moto wa kawaida, ni moto wa kati. Sio moto mkubwa wala sio moto mdogo, moto wa kati tu. Na utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo, na mimi juisi yako utaendelea kuichanganya kama hivyo juisi yako na kuipa nafasi ya kuendelea kuchemka huku mara kwa mara ukiendelea kuichanganya, kwa sababu unajua juisi lazima inaweza kushikia. Kwa kuwa makini sana katika hilo, ndio maana pia tunatumia moto mdogo. Na juisi yako ikishaiva kama hivyo, ni ikiwa inaendelea kuchemka, basi utaenda kuweka limao ama vinega vijiko vitatu vya chai ama kijiko kimoja cha chakula. Kama huna vinega unaweza kutumia limao, lakini pia unaweza kutumia limao kama huna vinega. Unaelewa kama hivyo. Kwa hiyo utaendelea kuipika juisi yako mpaka ionekane kama hivyo unavyoiona, yani imekuwa nzito na pia imekuwa kama hivyo unavyoiona, yani ni translucent, kama transparent tu niseme kwa, yani kwa neno linaloweza kueleweka, unaiona kama yani inaonyesha kabisa hivi. Ule uzito wote wa awali uliokuwepo wa juisi mbichi umeisha, juisi yako imeiva na ipo kama hivyo inavyoonekana, na itakuwa tayari kabisa. Utaichukua juisi yako na utaenda kuipoza. Ikishapoa basi utachuja juisi yako na itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kunywewa. Unaweza ukaiweka sehemu yoyote, lakini jamani juisi hii inanukia. Yani ukitengeneza hii juice, jirani zako wote, sio mtaja wa jirani zako wote watakuwa kila mtu anashangaa sababu inanukia sana na utaipenda sana. Ni juisi tamu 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 kupita maelezo. Na kama hivyo unavyoona basi unaweza ukahifadhi sehemu yoyote, unaweza ukahifadhi kwenye chupa. Hakikisha unahifadhi vizuri ili iweze kukaa muda mrefu, na inaweza kukaa mpaka zaidi ya mwezi. Na ni juisi nzuri sana, juisi tamu sana. Lakini pia unaweza ukafanya hivi kwa matunda yoyote unayopenda wewe. Basi hapa pia nitakuonyesha tunda lingine ambalo tutatumia passion, lakini kama nilivyosema tunda lingine lolote pia linawezekana. Utahitaji passion vikombe viwili na kisha utaongeza maji vikombe viwili pia. Kwa ni passion vikombe viwili na maji vikombe viwili. Ukishatia maji yako utaenda ublend mchanganyiko wako kama kawaida, na ukishamaliza kublend basi utauchuja. Na ukishachuja mchanganyiko wako basi hakikisha unauchuja kwenye sufuria ambayo inaweza kuchemsha pia kama kawaida. Na baada ya hapo basi juisi yako itakuwa tayari kabisa kama hivyo unavyoona. Hakikisha unafuata vipimo ili juisi yako isiwe maji maji sana. Kisha utaongeza sukari kikombe kimoja, na unaweza kuongeza flavor yoyote unayopenda wewe. Hata ile ya embe pia unaweza kuongeza flavor yoyote unayopenda wewe. Mimi napenda iliki, kwa hiyo nitaweka iliki kwenye juisi yangu na nitaenda kuichemsha. Hakikisha huweki maji mengi. Mimi nitatia hii passion kidogo, ni passion moja hii kwa ajili ya urembo tu, sio lazima kabisa. Kama hutaki unaweza ukaendelea na hatua zingine zinazofuata. Utaenda kuchemsha juisi yako kama hivyo, na baada ya kuchemsha kwa muda kiasi utaenda kuongeza limao kijiko kimoja cha chakula. Tunaweka limao jamani, hii ni kwa ajili ya kusaidia pia juisi yetu iweze kukaa muda mrefu. Kama huna limao unaweza kuweka vinega pia. Hii ni kama preservation method. Kwa hiyo baada ya hapo basi utaenda utoe povu kama hivyo unavyoona, sababu watu wengi mnajua passion lazima inakuwa na povu. Utatoa povu, lakini bahati mbaya pia wakati unatoa povu mbegu zako zote pia za passion zinaweza kutoka. Kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo kama utaweka passion. Na utapika juisi yako mpaka iwe nzito na nyepesi, yani iwe nzito na inaonyesha kama hivyo, kama ilivyokuwa ya embe, yani iwe vizuri, iwe nzito, iwe transparent ama translucent. Na unaweza kunywa kama hivyo, kama kwa mabachela, unaweka zako kwenye glasi yako kama hivyo juisi yako ya embe ama ya passion, unaongeza maji, unatia barafu ama unaweka maji yako ya baridi na unakuwa tayari kabisa kunywa. Unaenjoy juisi yako wakati wowote, saa yoyote. Hasa msimu huu wa Ramadhan ni nzuri sana juisi hii. Unaandaa mapema juisi zako zinakuwa kwenye freezer. Kwa jioni unatoa kwenye freezer au mchana unatoa kwenye freezer, juisi yako inayeyuka. Baadaye jioni unatia maji, unaweka mezani, watu wanaenjoy. Nafikiri kama hivyo unavyojua, hii ni juisi yetu ya passion. Utaongeza glasi 5 za maji, yani utaongeza vikombe 5 vya maji kwenye juisi ya passion. Kwa vipimo hivyo utaongeza glasi 5 ama vikombe 5. Na kwenye juisi yetu ya embe kwa vipimo vivyo tulivyotumia leo utaongeza maji vikombe 4 na juisi yako itakuwa tayari kabisa kunywa wakati wowote unaopenda wewe, saa yoyote unaopenda wewe. Ni juisi tamu sana na inanukia sana, utaenjoy sana. Kama umependa video hii usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na marafiki na kulike video hii. Tafadhali naomba ulike, like, like, like.